Unaona katika aya nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia qad ja'atkum ya ayuha nnas qad ja'atkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, enyi watu mumejiliweni na mauidha kutoka kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kitu cha kwanza kinatuelezea kitabu hichi cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha wa shifaa'un lima fi sudur, na ni pozo kwa viliomo katika vifua. Katika kifua kumejaa mingi, katika kifua kuna khawatir, fikra mbovu mbovu. Katika kifua kuna shubuhat ambazo kwamba zinatiwa na mustashriquna na aadaul Islam. Katika kifua kuna amradhul qulub, katika kifua kuna kila sampuli ya maradhi. Sasa ili wewe uokoke, ili upate kusalimika kutokamana na hayo, kifua chako kiwe ni kifua kisafi, dawa ni nini? Al-Quran al-Karim. Qad ja'atkum maw'idhatun min rabbikum. Na Mwenyezi Mungu hakusema wa dawaun lima fi sudur, bali amesema wa shifaa'un lima fi sudur. Hakusema dawa kwa viliomo katika vifua. Mwenyezi Mungu ametaja natija, hakutaja sababu, kwa sababu unapokula dawa ni kwa ajili ya kupata shifa, lakini unaweza kula dawa na shifa usiipate. Lakini Qur'ani ni shifa moja kwa moja, sio dawa. Unapoisoma inakutibu vile ambavyo kwamba vimo katika kifua chako, sawa ni shubuhat, ni shukuk, ni amradh qalbia, yote yale yanatibiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuko katika zama ambazo kwamba kila mmoja amebeba hamu na ghamu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia nini? Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Kwa kupitia utaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupitia dhikrullah, ndio nyoyo zinapata itmiinan, zinapata utulivu. Na al-Imam an-Nawawi ananukuu ijma'i ya maulama kuwa afdalu dhikr ni qira'atu al-Quran, dhikri iliyokuwa bora zaidi ni kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.